Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni bwana ni issue nzima ya HARMONIZE Konde Boy. Bwana HARMONIZE tunafahamu kwamba yeye ni kijana wa Kiislamu, jina lake halisi linafahamika kama Rajabu. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba kwa pande za huko Nigeria au HARMONIZE tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wako katika relationship nzuri na baadhi ya wasanii wa huko Nigeria. Naweza nikakutolea list hapa ya wasanii ambao ni watu wa karibu kabisa wa HARMONIZE ambao wao ni ma celebrity wakubwa tu huko Nigeria, kama vile tunaweza tukamtaja mtu kama Tiwa Savage. Huyu bwana ni mwanadada ambaye ni rafiki kabisa wa HARMONIZE, na hata katika album ya HARMONIZE ambayo inaitwa 31, ni kwamba Tiwa Savage bwana yupo humo, sorry, ni Yemi Alade naye pia yupo humo ndani.
Maybe
Ukiachana Yemi Alade, msanii mwingine ambaye ni rafiki pia wa HARMONIZE bwana ni Skales, ambaye huyu yeye alikuwa na yeye pia ni moja kati ya member katika record label ya Konde Gang kwa kipindi fulani hivi kama unakumbuka vizuri.
reach tomorrow.
Kwa hiyo Skales naye pia ni mtu wa karibu kabisa wa HARMONIZE. Lakini ukiachana hao wote bwana, Giant, the African Giant kutoka Nigeria, hapa namzungumzia BURNA BOY, ni moja kati ya marafiki wa muda mrefu sana wa HARMONIZE Konde Boy.
And like you, I wanna see the world.
So BURNA BOY bwana, au kwa jina lake halisi naye pia anaitwa Olua. Huyu jamaa bwana yeye ni rafiki wa HARMONIZE, lakini hivi karibuni kitu ambacho kimehappen bwana, wadau mbalimbali wanadai kwamba ni kama vile BURNA BOY amemfuata HARMONIZE katika swala zima la kiimani. Bwana, hii ni baada ya BURNA BOY kuonekana akiwa ameamua kuconvert kuja katika dini ya Uislamu moja kwa moja. Tunafahamu kwamba BURNA BOY alikuwa ni Mkristo. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba kwa muda mrefu sana BURNA BOY anafahamika kama msanii wa dini hiyo ya Kikristo. Lakini hivi karibuni bwana, tumeshuhudia jambo hilo akiwa anaonekana tayari amesha convert to Islam.
I wanna
Yaani kwamba ameamua aingie moja kwa moja katika dini ya Kiislamu.
curious. I wanna see the world.
Which ni kitu kizuri sana bwana. Ukiona mtu anaingia katika dini ya Kiislamu bwana, hilo ni jambo zuri na ni jambo la heri. Au vipi bwana, kwa wale Waislamu nadhani watakuwa wanaelewa kuhusiana na hiyo situation jinsi inavyokuwa. Ukiona bwana mtu anaslimu anakuwa Muislamu, ina maana kwamba kuna kitu amekigundua kwamba okay, hapa sehemu sahihi zaidi kuwepo ni dini hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo BURNA BOY bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia moja kwa moja katika dini hiyo ya Kiislamu. Lakini pia vile vile nakumbuka siku, wiki, mwezi uliopita kama miezi miwili hivi iliyopita, tulimuona pia msanii mtu mwingine maarufu na yeye pia akiwa ameingia katika dini ya Kiislamu. Hapa namzungumzia mchezaji wa klabu ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, na yeye naye pia anachezea huko Uarabuni Misri, na yeye pia bwana ameingia moja kwa moja katika dini hiyo ya Kiislamu. Sasa this time around ni kwamba BURNA BOY naye pia ameamua a convert moja kwa moja kutoka katika dini ambayo alikuwa nayo hapo awali ya Kikristo, na yeye pia ameamua kuwa Muislamu.
Run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwa hiyo moja kwa moja bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hizo baada ya taarifa kusambaa huko mtandaoni bwana, ni kwamba page mbalimbali zimekuja kutoa taarifa kamili. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba BURNA BOY abadili dini na kuwa Muislamu, alafu akaandika hapa chini kwamba mwanamuziki maarufu kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Damini Ebunoluwa Ogulu almaarufu kama BURNA BOY amethibitisha kuwa amesilimu na kuhamia katika dini ya Kiislamu.
On that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the
Alafu Lakini pia sio hivyo tu, ni kwamba mambo mengine kiundani zaidi ni kwamba baada ya kubadili dini na kuwa Muislamu, moja kwa moja Burna Boy amebadili pia jina. Sasa hivi anakwenda kwa jina la Abdul Karim, na pia vile vile ameeleza kuwa amechukua hatua hiyo baada ya kupata amani na utulivu wa kiroho alipokuwa akijifunza kuhusiana na imani hiyo ya Kiislamu. Na taarifa hizo ameziweka bayana katika mahojiano ambayo amefanyiwa hivi karibuni. Burna Boy amesema kwamba Burna Boy alisema kwamba alikulia katika familia ya Kikristo, lakini pia vile vile kila akifanya utafiti na kutafakari binafsi ni kwamba tafiti zake zimemfanya ajikute kuvutiwa zaidi na mafundisho ya dini ya Uislamu.
It out. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious.
Burna Boy alisikika akisema kwamba nilizaliwa nikiwa Mkristo, lakini sasa hivi nimekubali Uislamu. Nilihisi amani ya ndani na kuelewa zaidi maana ya maisha, alisema msanii huyo katika mahojiano aliyofanyiwa hivi karibuni, ambapo video zimesambaa mitandaoni. Naam, so kutokana na hizo taarifa ambazo tumekutana nazo huko mtandaoni kuhusiana na sakata zima la Burna Boy kubadilisha dini na kuwa Muislamu, ni kwamba hapa bwana, wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano hapa kuna huyu hapa anaitwa Idi Nasma anasema kwamba takbir.
Of myself,
Official Nana Mapozi anasema takbir.
running forever.
Mami J47 anasema kwamba Allah amuongoze inshallah.
Embrace the pain.
Huyu hapa anaitwa Voice of Mina anasema kwamba bwana, mimi nimeslim Ramadhani chungu cha 4 hivi hadi leo. Nasikia kuna kulipa sasa. Je, mimi nadaiwa kulipa ngapi? Kuna mtu hapa amekuja kuuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Hami Voice anasema kwamba naam, mashallah. Ano Simba anasema kwamba bwana, Allah is the great, is the great. Yani hii ni kwa Kiingereza nadhani, kwa Kiswahili au kwa Kiarabu au kwa Qurani wanasema Allahu Akbar.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are
Huyu hapa mwingine amesema kwamba mashallah, ameona haki na ukweli ulipo, barakallah fika, ameandika hivyo.
happy together. We're gonna scare the fear itself.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.